Neno. Tutaongea neno moja nasema muda unaokubalika. Tutaongelea neno ambalo linasema muda unaokubalika. Tunasoma katika kitabu cha Marko sura 5 mstari wa 21 hadi 27.
Kwa jina la Yesu tunasoma. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ngambo katika kile chombo, wakakusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu akamfuata wakimsonga-songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. 27 Aliposikia habari za Yesu, alipita kati ya mkutano wa nyuma, akaligusa vazi lake. Amen.
Shangilia neno ya tuko na neno fupi ambayo inasema muda unaokubalika. Haleluya. Haleluya. Muda unaokubalika. Ya kwa dakika chache, maana tutakuwa na maombi mafupi. Ya maandiko iko natuambia habari za Yesu alivuka mto bahari akawa upande wa pili, na alipovuka kukatokea, alikuwa pembeni ya bahari, na kukatokea kuhani ambaye anaitwa kwa jina Yairo, ambaye alitokea akaja kumlilia akamwambia, Bwana, nakusihi uende umsaidie mtoto wangu ambaye yuko katika mautiuti, anataka kufa, alikuwa akivutia. Na wakaondoka pamoja na Yesu, wakaanza safari ya kwenda kufanya ufufuko, kufanya kazi. Na alipoendelea Yesu katika safari, kwamba makutano wengi wakakuwa wanamchunga, wakamsonga songa. Maana Yesu desturi yake alikuwa akienda mahali popote, watu walikuwa tayari wakimchunga kwa wingi, sababu walijua mahali ambako Yesu iko ni lazima miujiza itafanyika. Na ndio maana nilikuwa nawaambia ya kwamba kila wakati unapokuja hata hapa katika ibada, unapokuja hapa kuomba, kumtafuta Mungu, ukuje na imani na kuamini ya kwamba mahali hapa kuna presence ya Mungu, na mahali ambapo kuko presence ya Mungu kuna miujiza ya Mungu. Haleluya. Akasongwa na watu, na katika kusongwa na watu sema kukatokea mwanamke, na huyu mwanamke hatutamuongelea sana. Kukatokea mwanamke ambaye alikuwa anavuja damu, anagonjwa miaka 12, na alipoteza pesa yote. Unajua Biblia ikisema kwamba alipoteza na alipoteza sana. Biblia ikisema alipata sana na alipata sana. Biblia ikisema aliinuliwa sana, yani mtu aliinuliwa sana. Na Biblia inasema huyo mwanamke alipoteza sana. Yani alipoteza sana pesa zote kwa ajili ya kujitibu, kufuata matibabu na hakupona. Na alijua ya kwamba akigusa pindo la vazi la Yesu atapona. Na alifanya tendo la imani, akagusa pindo la vazi ya Yesu, damu ikakauka na akapona. Na hatuko hapo sana. Unajua mpango wa Yesu ni kwamba alikuwa akielekea kwenda kumfufua binti ya Yairo. Mpango wa Yesu haikukuwa kumponya ule mwanamke. Lakini Yesu akalemewa na watu ambao walimzunguka, ikasababisha ya kwamba amponye ule mwanamke. Na hata kama Yesu alibakia, alitrene pale, alibakia muda fulani iko na mshughulikia ule binti ambaye alikuwa akivuja damu. Si kwamba alikuwa ameshabadilisha mpango ya kwenda kumkumbuka Yairo. Nitaka nikwambie kwamba si kwamba unamuomba Mungu, unamhitaji Mungu. Si kwamba jinsi uko unalilia Mungu na unaona mambo yako inachelewa kidogo, inamaanisha ya kwamba bado Yesu anakuwa anatia pembeni mpango wa kukusaidia. Si kwamba uko unamlilia Mungu hadi sai bado unapitia mambo ambayo kweli inakuumiza. Haiko sababu ya kukuambia ya kwamba bado Yesu ameshachoka ama ameshashindwa kukusaidia. Hapana. Inawezekana kuna muda fulani ambao Yesu anaujua ni mzuri, ambao atatoka mahali ili kwamba afike kwako. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akashimama, akasongwa na akamsaidia huyu binti. Akabakia madakika. Unajua kama mtu anavutia, ukipoteza wakati inakuwa kabisa unaua maisha ya mwingine. Lakini hata kama Yesu alikuwa anachelewa, hata kama Yesu alikuwa anachelewa katika safari, lakini nguvu, neema ya ufufuko ya ule binti ilikuwa bado haijachelewa kamwe. Nataka kuongea na mtu, hata kama mahitaji yako inachelewa, hata kama unaona kwamba Yesu anachelewa, nataka kukuambia ya kwamba ishara za Yesu bado hazijachelewa kutimia katika maisha yako. Haleluya. Kuchelewa ya Yesu ni ya tofauti na watu. Mganga, unajua ukienda kwa hospital unatibiwa, wanakupima, wanakutana magonjwa fulani, wanaweza wakakosa dawa na wakakutume kuma pharmacies nyingi na kukakosekane dawa. Hiyo ndiyo dunia. Hakuna hospital ambayo inaweza kuwa na dawa zote. Muda mwingine wanakutuma mahali pengine. Lakini tofauti ya Yesu na watu ni kwamba watu wanaenda mahali kutafuta dawa, lakini ndani ya Yesu ama Yesu peke yake ni dawa ya matatizo ya ulimwengu mzima. Asijui kama mtu anaelewa hiki. Ni ya kwamba ukifanya safari ya hitaji, ukifanya safari ya kutafuta wema wa Mungu, hata kama itafanana ilichelewa, uamini ya kwamba itafika na itavaa mwili, sababu Yesu hajachelewa na hajafika mapema, lakini anafika muda mzuri zaidi. Nasema ya kwamba kuna mtu ambaye anaona mahitaji yake yanachelewa. Nataka kumhakikishia ya kwamba bado Yesu yuko pamoja na yeye, na hizo mahitaji ambazo zinakulilisha miaka bado zitatimia na zitavaa mwili. Haleluya. Aseme wakaendelea. Wakaendelea. Yesu akabakia anafunikwa, anafungwa na watu. Lakini kitu kizuri, hata kama alipitia ile mapito, Yairo hakumwacha. Hata kama Yairo alikuwa na pressure, mtoto wake kunavutia, mtoto wake kwa mauti mauti, akusema ya kwamba hivi sasa basi nitoke kwa hiyo hospital niende kwa hospital wengine. Tofauti yako wewe na Yairo ni kwamba kuna watu ambaye akiona mahitaji yake yanachelewa anabadili kambi. Kuna mtu ambaye yuko tayari kugusa uchawi, yuko tayari kugusa madawa, yuko tayari kufanya uasherati, yuko tayari kwenda kuiba, sababu anaona maisha yake haiendi mbele. Nataka kukuambia hivi ndugu mpendwa, usibadili kambi ya safari ya mahitaji yako. Usibadili kambi ya safari ya kumtafuta Mungu. Wewe bakia na Mungu tu. Ni lazima muda wako utafika na binti yako atafufuka. Haleluya. Usibadili kanisa. Yesu ni yule yule. Yesu akumwambia Yairo, hivi kisi mie hapa watu wananisonga, nenda basi ukamate mtoto wako umlete hapa. Yesu mpango wake alikuwa tu niende kwa nyumba ya binti ya Yairo ili kwamba afanye muujiza. Lakini watu wengi, shida ni nini? Kuna watu wengi ambao wao pahali wafatane na Yesu kwenye na wapeleka, wao wanabakia kwenye wako ama wanatafuta njia zingine za msaada. Hakuna njia nyingine ambayo itakusaidia, hakuna njia nyingine ambayo itakufungua, hakuna njia nyingine ambayo itakuponya tofauti na njia ya Yesu Kristo Mnazareti. Kwa hiyo usitembelee njia zingine, usibakie mahali ambako Yesu hakukuita. Yesu mpango wake ni kwenda na wewe. Kwa hiyo mfuate Yesu kwa yako na kupeleka kwenye Yesu anapelekanaka, kuna kuwaka tu vitu vya pie. Kwa hiyo Yesu hatakupeleka mahali ambako ajui vyenye atafanya na wewe. Haleluya. Pointi ya kwanza, Katika muda unaofaa ambacho tumegundua ni kwamba Yesu hajachelewa. Hajachelewa katika utimilifu wa mahitaji, katika utimilifu wa mambo ambayo alikuahidia. Hapana. Hajasahau hata. Na kwa namna nyingine hajakuwa amrie. Hayakuwa vitu vingi vingi. Na unajua sababu gani ambayo ilifanya Yesu amsaidie yule Yairo na aache kwanza amsaidie yule mwanamke ambaye anavuja damu na amwache Yairo? Nifuate vizuri. Unajua Yesu alipokuja duniani, mpango wake ilikuwa ni kutafuta tu kilichopotea. Mpango wake ilikuwa ni kuokoa nafsi za watu. Mpango wake ilikuwa ni kuponya watu, ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Na alijikuta ya kwamba kuna binti ambaye anahitaji kubwa, lakini katikati ya watu. Na Yesu akagundua hiki kitu, nikiacha kumponyesha huyu mtu hapa, hawa watu wote, yani inaweza kuwa ninawapoteza mioyo zao, nafsi zao. Yesu akafikiri hicho kitu inawezekana. Yesu akaona ya kwamba wacha nimponye huyu binti hapa, maana nikimponya hapa ushuhuda wangu utafanyika hapa hapa, na hawa watu ambao umati iko hapa wakiona nini nitafanya hapa, ni lazima wataamini Mungu aliyoniita, ni lazima wataamini Mungu aliyenituma. Kwa hiyo kuna miujiza ingine, kuna mambo mengine Mungu anaweza yaruhusu uyapitie mbele za watu, na anayaruhusu kabisa uyapitie mbele ya watu. Si kwamba anataka kukuaibisha, hapana. Anatamani ya kwamba wakati ambao atakuja kutimiza miujiza kwako, mataifa yaamini ya kwamba Mungu yuko bado anafanya kazi. Kwa hiyo nataka kukuambia ya kwamba mahali kote ambako ulidharauliwa, mahali kote ulionekana hauna thamani, ingawache umati wa watu, ingawache mainchi ulipitia, ingawache mji uliishi, aibu yote ambayo watu wanashuhudia, acha Mungu afanye muujiza ambao hiyo hiyo umati ya watu au hao watu waamini ya kwamba bado Mungu yupo na anafanya kazi. Haleluya. Kwa mstari wa 35 na 6 asema wakatokea watu wa nyumbani kwa Yairo wakamwambia, kwa nini unamsumbua mwalimu? Unamsumbua Bwana kwa nini? Usimsumbue, binti yako bado tayari anakufa. Unajua watu ambao wanakuaka wanaingilia sana maswali yako ama shida zako. Mara mingi unakutana tu watu ambao wanaongelea ongelea sana mambo huko unapitia. Mara mingi ni watu ambao hawakusaidia na kitu. Kuna mtu tu ambaye yuko tayari kukutilia vizuizi tu usifanikiwe. Si kwamba tu ulimkosea. Kuna mtu ambaye yuko tu tayari hawezi tupenda ufanikiwe. Aseme, kwa nini unamsumbua mwalimu? Kwa nini unamsumbua Bwana? Utafikiri ya kwamba wao ndio watamsaidia ama wao ndio walimtuma Yesu. Kwa hiyo watu wote ambao wanaingia kwa njia yako, watu wote ambao wanaingia kwa njia yako ili kwamba wapinge, ili kwamba wazuie mpango wa Yesu, mpango wa Mungu kwa maisha yako, acha Mungu awatofautishe, acha Mungu awaoneshe kitofauti, acha Mungu awakonfondre, acha Mungu atokeze ishara ili kwamba waamini bado Mungu hana mshauri. Haleluya. Sasa Mungu anafanya nini? Mungu anafanya nini? Ameshakufa. Napenda sana jambo ya Yesu, jibu ya Yesu. Usiogope. Amini tu. Mtoto wako ataishi. Amini tu. Usiogope. Usiogope. Afya yako itarudia. Niko nakwambia kwamba amini tu. Usiogope. Uzima wako utarudi. Amini tu. Usiogope, vita yako utapata ushindi. Amini tu, usiogope, safari yako itafunguka. Amini tu, usiogope, kazi itapatikana, pesa itapatikana, upango utauza, vitu vikubwa utavifanya. Sababu gani? Yesu anaongea. Acha Yesu aongee kwa maisha yako, hata kama watu wataongea hii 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 na ile, Yesu aongee kwa maisha yako, maana akiongea na kuna yule ambaye atapinga kila anaongea. Haleluya. Wakatokea Kumvunja moyo. Pamoja na yote, Yairo alikuwa na imani. Pamoja na yote, Yairo alikuwa na imani. Sasa tuongeleshane tu vizuri, pamoja na utakatifu wako, pamoja na ujasiri wako, pamoja na kuamkia kwa kanisa, lakini kama hauna imani ya kwamba kile natafuta kitawezekana ama kitapatikana, ni bure. Mungu hatafanya kile ambacho hakiumbiki ndani mwako. Ni lazima kwanza wewe kuwa kwanza kujitengenezea kitu. Yairo kama aliinsiste, kama aliendelea, hakuendelea tu juu alimsukuma, aliendelea juu aliamini ya kwamba mwenyewe niko naenda naye, juu maana pana uzima, juu maana nyang'anyaka. Kwa hiyo hivi kisi naenda naye na uzima ule mtoto ashaipoteza, yani huyu niko naenda naye atairudisha. Kwa hiyo tembea na Yesu, tumikia Mungu, tafuta Mungu, lakini ndani ya imani. Kuna watu ambao wana imani ambayo iko changa sana. Hapa anaweza kaomba baba baba baba, sasa anaenda nyumbani anaanza ongea maneno ambayo haitembei na imani. Mkristo mzuri ni Mkristo ambaye anaamini. Napenda Yesu sana. Ukishuka chini, alipofika nyumbani akawaambia, kwa nini mnalia? Binti yenu hakufi, mbona analala? Aseme wakamcheka. Wakamcheka, wakaona kama vile hafai, wakaona kama kichwa yake haifanyi vizuri. Usitamani ya kwamba, usifikiri ya kwamba kila chema ambacho unafanya duniani, kila chema ambacho unafanya sijui wapi, kila chema ambacho unaweza fanya fasi yoyote, usifikiri kwamba 100% watu wote 100% watakusapoti. Kuna wale ambao hawataamini kile ambacho wewe unaamini, hata kama ni kizuri. Kuna wale hawataamini, lakini wewe ujue unaamini nini. Kile ambacho unachoamini ndicho kina nguvu zaidi ya kile ambacho watu hawaamini. Haleluya. Kama unaamini maombi inaweza fungua safari yako, wewe uamini na uendelee kuomba Mungu, itafunguka. Kama unaamini ya kwamba maombi inaweza kukuzalia kazi, kama unaamini maombi inakuzalia kazi na unaitafuta, itafanyika. Hata kama watu wangekuambia, wangekupea njia zingine zote, kama hazitokani na imani yako ndani ya Kristo, wachana nazo. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamcheka, wakamcheka, wakaona kama hafai. Hawakujua ya kwamba yeye ni Mungu. Walimchukulia tu mtu kama wao. Hawakujua ya kwamba na pumzi ambayo wanayo yeye ndo amewapea. Hawakujua ya kwamba vitu ambavyo wanavyo Yesu ndo aliwapea. Hawakujua ya kwamba. Kwa hiyo ujasiri wako, ukitaka uongeze ujasiri wako, uamini kwanza nguvu zilizo ndani ya Yesu. Ukiamini nguvu zilizo ndani ya Yesu, ukiamini uwezo ambao uko ndani ya jina la Yesu, kwa hiyo mengine yote iko sawa vile shida yako haitakuwa na nguvu sana, sababu unajua kwamba Yesu ana nguvu zaidi ya shida zako. Sema wakamcheka sababu hawakumjua. Na Yesu alipoingia akawatoa wote. Na hapo ndio tutamalizia. Yesu akawatoa wote. Akaingia ndani na Yohana na Yakobo. Petro, akaingia na Petro, Yohana na Yakobo. Wakaingia ndani na mama ya mtoto na baba ya mtoto. Sikia vizuri. Inafikianga na inawezekana imeshakufikia. Si watu fulani ambao walikusapoti, watu fulani ambao walikushiriki, watu fulani ambao walikuaidia vitu. Inaweza fikia muda fulani wanakutoka, wanakuacha, wanajisema tunachoka, tunachoka. Na umejaribu kuforce, unashindwa, unajaribu kuforce, mambo yanashindwa kutengamana. Achana nayo. Nasema achana nao. Kwa hiyo Yesu alipowatoa aliona kwamba hawa ni wabishi, hawa ni watu ambao hawaniamini. Kwa hiyo hivi jinsi hawa watu ni kuna mtu tu ambaye hata ufanye vitu vikubwa, hata ufanye nini, hawezi akaamini. Yesu akasema kwamba kumbe nyinyi mwende nje ili kwamba kile nitakachokifanya na kikatokea ni nini?
Yesu akamfufua mtoto. Na alipomfufua mtoto, wale ambao walienda nje hawakuona lile ambalo Yesu alifanya. Kwa hiyo kuna watu ambao Yesu atawatoa katika njia ya mibaraka yako, katika njia ya destiny yako, sababu hawafai kusherekea kuinuliwa kwako. Ni watu ambao walikuwa wakikupiganisha. Kwa hiyo Yesu atawaweka out ili kwamba atakapofanya makubwa pamoja na wewe, wewe ndio ucelebrate na wao waone utukufu tu. Haleluya. Inaweza ikatokea dada ndio alikuacha. Hata kama dada alikuacha, Yesu hajakuacha. Hata kama kaka ndio alikuacha, Yesu hajakuacha. Kama yule mtu alikuleta kwa nchi ndio alikuacha, eske mbingu ndio pia inakuacha? Kama nani alikuacha, eske mbingu inakuacha? Kama mandugu walikuacha, mbingu pia alikuacha. Ma sponsors kama walikuacha, mbingu haiyakuacha. Mbingu inaweza ikafanya zaidi ya lile ambalo watu walikuahidia watafanya. Kwa hiyo mbingu ifanye zaidi ya lile ambalo watu walitamka kwa kinywa. Mtu yote ambaye alikuahidia vitu ambavyo hakuvitimiza, acha Mungu atokee sasa avifanye zaidi ya ile kiwango, ili kwamba waamini ya kwamba bado yana uwezo. Haleluya. Acha Mungu akufanyie vitu ambavyo watu wote ambao walikuahidia na wakakudanganya, watu wote ambao walikuahidia na wakakufunga, watu ambao walikusapoti na hawakukusapoti vizuri, watu ambao walikuombea maombi mabaya ama maombi ya uongo, acha mbingu ifanye vitu ili kwamba wao wakuje gundua tu ishara zinafanyika kwa maisha yako. Haleluya. Muda unafaa. Muda ukifika, muda ukifika, basi usifikirie kwamba juu Lazaro anakufa ndio mambo yanaisha. Yesu hakuyaki kifo mara mingi, magonjwa. Inawezekana na saa ya kifo anaweza kataa kukuja. Inawezekana kumbe kuna ngoya tu uingie kwa kaburi, na angoi siku ya kwanza, anangoya siku ya pili, na angoya tu siku ya pili, anangoya siku ya tatu, na angoya tu siku ya tatu, anangoya unuke wakusahau vizuri, njoo afike sasa kukaburi, alalamike, Lazaro amka. Na hapo ndipo utaamka. Na wale watu wote walijua Lazaro alikufa, alikuwa ameshaanza nuka, waamini ya kwamba bado Yesu ana uwezo, bado Yesu ni Mungu, bado Yesu anaweza fufua. Acha Yesu afufue maisha yako, acha Yesu afufue vilivyokufa katika business yako, katika safari yako, katika maisha yako, vifufuke, vifufuke kwa jina la Yesu, vifufuke kwa jina la Yesu. Maana ni muda unaofaa kwako, na huu ni muda na kutangazia, huu ndio muda wa ufufuko wa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.